Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Imani Kapesa maarufu kama Dr. Niman, na ni mfugaji mzoefu kwenye sungura. Na kwa ujumla, labda niseme tu sungura ilikuwaje nikaamua kufuga sungura na si vitu vingine. Kiasili mimi napenda kufuga, yaani tangu watoto sisi nyumbani kwetu ni mifugo, lakini kwetu hatukuwahi kufuga sungura. Ila katika mihangaiko ya hapa na pale, kuna siku moja nilipita sehemu nikafanikiwa kula nyama. Nikauliza hii nyama ni ya kitu gani? Nikaambiwa ni sungura. Nikauliza sungura wanapatikana mjini? Nikaambiwa sungura wako. Basi nikatafuta mawasiliano, nikafanikiwa kupata mzee ambaye alikuwa anafuga sungura. Nikanunua sungura kama 7 hivi. Nikatengeneza kibanda changu kidogo. Lengo hasa ilikuwa ni fuge kwa ajili ya kula.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa nao, kiukweli haikupita hata miezi mitatu. Nikajikuta nishachinja wale sungura, katika wale 7 nishachinja 5 kutokana na kumbukumbu ya ile nyama ilivyokuwa nzuri. Nikabaki na wawili. Kwa wale wawili sasa nikasema hapa sasa niwe mvumilivu. Nikafuga, nikafuga wakafika kama 30 hivi. Sasa siku moja moja nikawa nikichinja napata wageni, na wenyewe wakionja wanauliza, wanatamani. Kwa hiyo nikajikuta napata oda ya watu wachache. Mwingine anakwambia anahitaji sungura wawili kila wiki, mwingine anakwambia anataka sungura mmoja kila wiki. Kwa ndani ya muda mfupi nikajikuta tena sungura wanaisha. Kwa hiyo nikaona okay, kumbe kuna kitu ambacho naweza nikafanya. Kwa hiyo nikaongeza mabanda, nikaanza kufuga sasa kwa namna zote mbili, kwamba kama kitoweo nyumbani, lakini vile vile kama sehemu ya biashara. Kwa hiyo nikafuga sungura, nikaanza kuagiza na mbegu kwa nchi jirani, nyingine kwa wafugaji ambao wana mbegu nzuri. Kwa hiyo nikawa mfugaji mkubwa tu, nikaanza kupata oda mbalimbali. Kuna kipindi mimi mwenyewe nilikuwa surprised kwamba kumbe sungura wanahitajika kwa kiasi hiki. Niliwahi kupata oda ya sungura 100. Kuna mtu alikuwa na send off akasema anataka waweke sungura choma. Nikasema sungura 100 na watoa wapi? Nikiangalia mabanda yangu sungura wangu hata 60 hawafiki. Na hao 60 wenyewe siwezi kuuza wote. Kwa hiyo nikajaribu kufuatilia kwenye mitandao, nikakutana na baadhi ya wafugaji wengine, nikajaribu kuona kama na wenyewe wanaweza wanafuga sungura aina gani. Sasa mwisho wa siku kwa kweli ile oda ilishindikana kwa sababu idadi haikufika. Kwa hiyo ufugaji wa sungura kiukweli kipindi hicho haukuwa unafahamika sana. Lakini kwa sasa hivi niseme kwamba wafugaji wa sungura wapo wengi, lakini wengi wanafuga tu kawaida, si kwamba wanafuga ile serious kibiashara. Na mtu mpaka uweze kufanya vizuri kwenye sungura, kutokana na uzoefu wangu, lazima uwe na mabanda bora, mbegu bora na lishe bora, kwamba hata mtu akija akiona mifugo yako anasema yes, hiki ni kitu gani? Umeona? Kwa sasa hivi tumeenda mbali kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafuga sungura kama pet. Kwa mtu anafuga sungura ndani kwake, anamnunulia watoto wake kama sehemu ya urembo. Sasa ukiangalia kwenye masoko, wateja wanaofuga kama urembo ni wachache, lakini sungura wa urembo wana soko zuri sana kuliko sungura wa nyama, kwa sababu sungura wa nyama utamuuza 20,000, 25,000, lakini sungura wale wa urembo unaweza kuuza mpaka 100,000 kwa mmoja, kutegemea na alivyo na ni aina gani. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba sungura ukilinganisha na mifugo mingine, kwanza si wagumu sana kufuga, hawana magonjwa mengi na wanahitaji chakula kidogo na sehemu ndogo. Sehemu nitakayofuga sungura 100, unaweza ukafuga kuku wachache sana. Yaani unaweza kufuga sehemu unaofuga kuku 20, mimi naweza kufuga sungura 100. Kwa hiyo sungura hawahitaji eneo kubwa. Eneo la mita 1 kwa 1 wanaweza wakakaa sungura 10 bila tatizo lolote, na wakakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla nadhani sungura ukiacha kwamba ni mfugo, lakini pia ni tiba ya akili. Nasema tiba ya akili kwa sababu ukikaa ukawa unawaangalia tu, sawa, Unaweza ukajikuta unasahau shida zako zote kwa sababu wanavutia. Kwangu mimi wanavutia sana. Yaani naweza nikajikuta nimekaa bandani hata nusu saa nawaangalia tu the way wanapocheza, wanapokula na nini. Kwa hiyo ndio maana pia hata kimataifa watu wengi wanafuga zaidi sungura kama pet kuliko mifugo mingine. Huwezi kukuta mtu anafuga kuku kama pet, hapana. Kuku wengi ni kwa ajili ya nyama na biashara. Lakini sungura unaweza ukafuga namna zote unazotaka. Unaweza kukaa naye chumbani, sebuleni, bandani, ni vile wewe unataka kwenye garden. Umeona watoto pia wanapenda kuchezea kwa sababu nimekuwa na wateja wengi sana wakinunua sungura kwa ajili ya birthday za watoto wao. Kwa hiyo naweza kusema ni kitu kizuri, lakini ni lazima mtu ujipange kwa sababu ubora wa kitu unategemea na matunzo. Ukimtunza vizuri atavutia na kila mtu atapenda. Ila ukifuga tu kawaida kawaida, na yeye atakuwa wa kawaida na unaweza usipate ile tija ambayo unaitegemea. Kwa mfano, mfugaji akiamua kufuata taratibu zote za ufugaji, sungura ukimfuga miezi 4 tu unaweza kumuuza. Na kama unafuga hawa ambao ni wa pet au wa mapambo, miezi 2 pekee, kama unamtunza vizuri, 2 mpaka 3, unamuuza kwa bei nzuri kabisa na wateja wako wengi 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 sana. Na niseme labda kwa soko la sungura kwa kweli bado, kwa maana kwamba bado hatujaweza kulifikia vizuri. Kwa sababu kama mimi nina muda mrefu tangu nianze kufuga, na miaka sio chini ya 5, lakini sijawahi kusema kwamba nimekosa soko la sungura. Wateja wapo, simu zipo kila siku, watu wanahitaji sungura, lakini sungura hawaonekani. Mwaka juzi nilishawahi kupata oda na wenzangu ya sungura 1200. Sababu kuna program ya kuhakikisha huko vijijini at least kila kaya inakuwa ina uwezo wa kupata protini. Kwa hiyo kukawa kuna mkakati kwamba kila kaya vijijini huko waweze kupata pair moja ya sungura. Kwa hiyo ilihitajika oda kubwa ya sungura, ilitusumbua takriban wiki 2, lakini kiuhalisia hatukufika. Kwa wafugaji wapo, lakini wanafuga kidogo kidogo. Mtu anafuga sungura 10, 15, akiwa nao 20 anaona ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo bado hatujawa na wale wafugaji ambao serious wanafuga kwa kiwango kikubwa kama wafugaji wa mifugo mingine. Na hasa mtu akianza kufuga kitu anauliza soko liko wapi? Na ndio sehemu kubwa ambao wafugaji wengi wanafeli. Mimi napendaga kuwaeleza kwamba hata wale wanaofuga kuku, soko halikufuati nyumbani. Unaweza ukafuga kuku ambaye amezoeleka kwamba kila mtu anakula kuku, lakini usipolitafuta soko hutauza. Kwa hiyo soko ni sisi tunatakiwa kwenda kulitafuta mtaani. Kwa sababu nyama ya sungura hata kwenda kwenye hoteli ni bei kuliko kuku. Kuna baadhi ya migahawa hapa hapa Dar es Salaam, ukichukua sungura sahani tu ile ya sungura portion wanauza 35,000 mpaka 40,000. Hapa hapa Dar, wala si mbali. 35, na hapo hujaenda hotelini, ni kwenye grocery tu na migahawa hii ambayo unapata nyama choma ya sungura. Kwa hiyo sungura wana thamani kubwa sana, na ukiangalia katika zile level zao za protini, hakuna mfugo unaofuga nyumbani ambao unamfikia sungura kwa virutubisho, hasa protini na iron. Kwa hiyo nyama ya sungura ni nzuri sana, hasa kwa wamama wajawazito na wamama wanaonyonyesha, kwa sababu inaongeza damu kwa haraka, kwa sababu ina kiwango kikubwa cha iron na protini ya kutosha, na ina uwezo wa kumsaidia mama kutengeneza maziwa ya kutosha wakati ananyonyesha yenye virutubisho. Kwa hiyo mimi nawashauri wadau, hasa wafugaji, kama wanatamani kufuga mfugo ambao haisumbui, wajaribu pia kufuga sungura. Nadhani ndani ya muda mfupi wataona manufaa yake.